J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Leo ni tarehe mosi mwezi wa 6 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Tuangazie vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent. Hao ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja, pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenitumia siku hii ya leo, nikufikishie mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Meza ya magazeti ya michezo leo, nini ambacho kimeandikwa zaidi? Niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo ambalo litakuletea vichwa vya habari, lakini nakala halisi husika zitakupatia undani wa habari hizo zote ambazo nitakusomea katika magazeti yetu ya nyumbani siku hii ya leo kwenye soka, nini ambacho kimeandikwa. Tukiona pia kule visiwani Zanzibar, joto la FA la panda, FA ambayo udhamini mkubwa na CRDB Bank, sasa hivi linaitwa CRDB Bank Federation Cup, mabingwa watetezi Young Africans dhidi ya Azam FC, fainali ya kisasi, na ni fainali ambayo Young Africans wanahitaji kutetea ubingwa wao, lakini Azam FC wanakumbuka kichapo cha bao 1-0 msimu uliopita katika fainali hiyo iliyochezwa pale Tanga Mkwakwani, katika uwanja ambao Coastal Union ndio uwanja wao wa nyumbani. Sasa Azam FC alifungwa na tunakumbuka bao la Kennedy Musonda ndilo ambalo liliwapa ubingwa wa Young Africans. Msimu huu utakuwaje? Na Young Africans pia akitaka kutetea ubingwa wake kwa kulipa kisasi, akikumbuka ligi kuu msimu huu, moja kati ya timu ambayo pia imemfunga Young Africans ni Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa, ilikuwa ungwe ya pili. Sasa leo gazeti Mwanasport, bila kupoteza muda, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 2024, kichwa cha habari kikubwa sana kinaongelea tetesi za usajili, ikisema kwamba kumekucha Yanga yatorosha beki Mkongo, kumekucha Yanga yatorosha beki Mkongo mtukazi, lakini yamsaini miwili, yamvuta rasmi, yamvutia waya rasmi Baleke, yamvutia waya rasmi Baleke. Bwana, baada ya Jean Baleke kuondoka ndani ya Simba Sports Club, sasa yasemekana Young Africans yamvutia waya Jean Baleke. Kichwa cha habari kikubwa sana kikionyesha hapo habari picha, lakini ikisema kwamba kumekucha Yanga yatorosha beki Mkongo, ya saini wawili, yamvutia waya Jean Baleke. Kichwa cha habari ambacho kinapatikana mbele ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Undani wa habari hiyo, kamata nakala ya gazeti Mwanasport ukurasa wa pili, utakupa habari kamili, lakini ikisema kwamba beki huyo anatajwa kuwa na uwezo wa kupanda na kushuka. Beki huyo anatajwa kuwa na uwezo wa kupanda na kushuka. Lakini pia kuna habari ambayo tunaiona nasema fainali ya hesabu kali, fainali ya hesabu kali Azam FC dhidi ya Young Africans leo hii. Itakuwa ni press conference ya makocha vile ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho ambao unachezwa majira ya saa 2:15 pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Burudani ya aina yake. Lakini Simba yafafanua ishu ya Boko. Simba yafafanua ishu ya Boko, ukurasa wa 14 una habari kamili. N'Golo Kante aliza watu Ufaransa. N'Golo Kante aliza watu Ufaransa, ukurasa wa 10 una habari kamili ndani ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Madrid Dortmund ubabe mwingi. Madrid Dortmund ubabe mwingi, ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanasport. Kichwa cha habari kinakufikia hivyo siku hii ya leo. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport ukate kiu ya michezo na burudani kwa vichwa vya habari vichache ambavyo vinapendezesha kwa picha, lakini kwa rangi na pia vichwa vya habari vile ambavyo vimepangwa leo, habari zake ziko ndani ya gazeti Mwanasport. Tukimaliza Mwanasport leo tarehe 1 mwezi wa 6 2024, ndani ya gazeti Nipashe, kitu ambacho kikubwa kimeandikwa kinasema kwamba silaha mpya yanukia Simba, silaha mpya yanukia Simba, ni winga Mpanzu kutoka AS Vita, mchakato wake wafikia pazuri. Ni winga Mpanzu kutoka AS Vita, mchakato wake wafikia pazuri. Undani wa gazeti Nipashe utakupa habari hiyo kiundani. Young Africans Azam tambo za tawala. Young Africans Azam tambo za tawala. Gazeti Nipashe lina habari kamili Siku hii ya leo. Vichwa vya habari vichache sana ndani ya gazeti Nipashe. Leo tarehe 1 ndani ya gazeti Habari Leo, ukurasa wa burudani na michezo, joto kombe la FA la panda, joto kombe la FA la panda, na habari inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini kuna habari ambayo tunaiona hapa inasema Coastal kuendelea na kocha wao, Coastal kuendelea na kocha wao. Wana Mkwakwani kutoka pale Tanga nikimaanisha Tanga wanaendelea na kocha wao, na msimu ujao wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambayo kwa Tanzania Young Africans ametengeneza rekodi ya kucheza fainali msimu ulioisha dhidi ya USM Alger msimu wa tunaweza kusema ulioisha kabla ya klabu bingwa Young Africans kuingia hatua ya robo fainali. VAR yafungwa kwa Mkapa, VAR yafungwa kwa Mkapa. Haya, habari nzuri hiyo, habari njema kwa wanasoka. VAR yafungwa kwa Mkapa. Frida awapa neno wazazi, Frida awapa neno wazazi. Ukurasa wa 21 una habari kamili ndani ya gazeti Habari Leo. Vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinaangaza siku hii ya leo ndani ya magazeti matatu, gazeti Nipashe, gazeti Mwanasport na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti hayo ujipatie undani wa habari hizo kutoka kwenye magazeti husika siku hii ya leo. Nikushukuru sana, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya exclusive interview, fahamu mambo mbalimbali ya kisoka, mashabiki wa soka ambao unawapenda, wachambuzi nguli wakubwa ambao unawapenda, tukufikishia hapa kupitia rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja, ambapo pia wanajihusisha na vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, masinki ya aina yote ya kunawia mikono na masinki kwa ajili ya toilet ya aina yote ya kukaa pamoja na kuchuchumaa. Kuna tiles za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles, porcelain tiles pia zikiwa zinapatikana. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @MoTilesAgent, Mo Tiles Agent, the house of tiles.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.